Tunamshukuru Mungu kupata pointi 3 na magoli matatu. Goli liwe la mkono, goli liwe la mkono
Magoli? Unamshukuru Mungu kwa kupata pointi 3 na magoli.
na magoli matatu. Tunamshukuru Mungu.
Kivipi tena?
Ni pointi 3 na magoli matatu.
Goli tumeliona moja.
Ni magoli matatu na goli moja. Mimi nimezoea matatu. Yaani kwa ujumla siku ya leo tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu. Ushindi wa leo maana umetusogeza.
Ndio.
Ushindi wa leo umetusogeza, umetupeleka pakubwa zaidi.
Ndio.
Ya ndio kitu ambacho tunashukuru Mungu.
Refari wa mchezo wa siku hii ya leo amekuwa akizungumzwa sana.
Nani?
Refari wa mchezo.
Refari alikuwa fair sana. Refari alikuwa fair na kilichofanyika goli liwe la goti, la mkono, la kisigino, la kwenye utosi, goli ni goli. Kama wenzetu walipewa goli la mkono, la goti la penalty, lipi baya zaidi? La kwao la mkono likawa goli.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru mpata pointi 3 tunaongoza ligi. Na baridi ni kali mno safari hii. Walitegemea mechi tunapoteza. Mungu ashukuriwe tumeshinda hii mechi ya leo. Na Krismasi ningeongea nini mimi? Nilikuwa sina la kusema. Leo hii tunaongoza ligi, hatujadondosha pointi, tuna pointi 30 na ngapi? 36. 37. Na anayeongoza kwa kufunga nahisi ni Jean Charles Ahoua pamoja na yule mchezaji wa Singida Black Star. Kwa hiyo sasa hivi wamelingana. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sisi tunashukuru Mungu Simba Sports Club kupata ushindi siku hii ya leo. Swala lilikuwa la muhimu kupata point 3. Hii mechi ilikuwa ni ngumu mno, lakini Mungu kaiamua hii mechi ya leo. Yeah.
Unafikiri ubora wa JKT ndio umesababisha mechi kuwa ngumu kiasi hichi?
JKT miaka yote wanacheza kwa nguvu. Nguvu ndio inasababisha siku zote tukicheza nao inakuwa shida. Sio sisi tu. Hata kucheza na Yanga, JKT mechi zetu zinakuwa ni tight kuliko mechi zote.
Ndio.
Yeah.
Jean Charles Ahoua, mfungaji wa penalti, anaingia katika kipindi cha pili. Unamzungumziaje?
Jean Charles Ahoua anaenda kama haendi. Yupo kama hayupo. Alafu kikosi cha mwalimu kimenifurahisha sana. Ni kwamba kila mtu anacheza. Kuna watu leo wana Simba baadhi yao wataanza kumlaumu mwalimu. Kumbuka hutacheza mechi zote katika standard moja. Utacheza mechi moja wakuta mteremko. Hapana. Lazima utakutana na mechi ambayo ni ngumu, ama utatoa sare, ama utafungwa, utashinda. Kwa hiyo hii mechi ya leo ilikuwa ni tight kwetu, lakini ashukuriwe Mungu tumeshinda hii mechi ya leo.
Ndio.
Yeah.
Mmefurahia?
Tumefurahi mara tumeongeza pointi na wenzetu kwenye runinga huko watu wa Yanga walitegemea mechi yetu tunadondosha pointi. Bahati mbaya pointi zinazidi kuongezeka.
Ndio.
Yeah.
Walijua mtadondosha.
Na kuna watu wanamlaumu, nimewasikia mimi kwa masikio yangu. Wanamlaumu mwalimu. Sio watu wa mpira. Usifikirie siku zote mpira nani, mechi zitakuwa hivi. Kuna mechi zingine kupanda, zingine kushuka. Mechi hii ya leo ilikuwa ni tight kama mechi zingine zote. Watu wameenda mbali waseme tunahujumiwa, tunahujumiwa na nani?
Ndio
Mtahujumiwa wakati mchungaji nipo, unahujumiwa na nani? Hii mechi ilikuwa tight tu kama mechi zingine. Hii mechi ilikuwa ngumu tu.
Mechi ilikuwa inaenda kuwapalia.
Ya, mechi ilikuwa ni ngumu. Nasema hivi, mechi ilikuwa ni ngumu. Sasa hivi Simba mpaka uone filimbi imepigwa. Kama filimbi haijapigwa wewe usihesabu. Kuna watu washahesabia kwamba mechi inaenda sare mpaka uone filimbi imepigwa. Simba akicheza tuko razi. Point, yani dakika zichezwe 140 mpaka goli liingie. Ndio neno la ubaya ubwela.
Ubaya uwela. Ndio linaonekana.
Unataka utaki, goli lazima liingie. Hii ndio Simba nakuhadisia.
Utake usitake.
Hii unalazimishwa, sio kama unataka. Neno la baobea, unataka utaki, lazima Simba ashinde. Na leo angechelewa huyu referee, zingeongezwa dakika ambazo zingefika 120 mpaka tupate goli letu. Ya, siku hii ya leo. Asante.
Mchungaji, kiwango cha Joshua Mutaro umekionaje?
Anazidi kuimarika. Muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Anahitaji watu wamtie moyo, sio watu kuanza kumzomea. Muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Kama leo kaingia kacheza vizuri sana. Ila bado kuna watu walimkataa mpaka Mukwala. Leo hii wanaona aibu. Kuna watu walimkataa mpaka Mavambo, leo wanaona aibu. Kuna watu walikataa wachezaji wengi tu. Kwa hiyo mimi siwashangai. Eti mtu leo anakaa anamlaumu mwalimu, unaona Mungu alikuwa lipi? Yaani wao wanataka kila siku akishinda goli 10 20.
Rotation zimezidi.
Na zizidi na ziendelee. Sisi tunacho shida yetu ni pointi 3. Je, tumepata tukupata?
Mmeondoka nazo.
Ndio hilo la muhimu hilo, hamna lingine.
Kituo kinachofuata mnaenda sasa kuchana na Singida.
Ndio maana Simba wanaambiwa hivi. Unaambiwa hivi Simba wapo kama hawapo. Wanashinda kama washindi, wanaondoka hivyo kama waondoki. Jean Charles Ahoua siku zote anapigwa kelele kwamba eti kiwango chake, lakini namba zinambeba. Ya, na leo bado akachukua tunzo na kafunga goli. Sasa unataka nini zaidi hapo? Kwa hiyo mwalimu wa Simba ni mtu wa kumheshimu. Na Simba haina mapungufu, mimi nakwambia haina mapungufu. Huyu anayezungumza ndio ana mapungufu. Simba haina mapungufu mpaka mida hii. Simba imeimarika, Simba inafanya vizuri. Maana mechi za kimataifa anashinda, mechi za ligi anashinda. Sasa unataka nini tena? Hizi zingine ni umbea tu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana.
Yes, naungana na Jafar Simba. Habari yako kaka?
Salama, habari za kwako?
Safi, mzima wewe?
Mimi mzima, habari za kupotea. Tumekuwa tunachangana changana, huji kijiweni pale Mwembe Yanga, kwa nini?
Safi kabisa.
Au kazi zimekuwa nyingi?
Mambo ni mengi, ratiba ni nyingi.
Unakosa madini pale, madini unayakosa ya pale kijiwe cha Mwembe Simba pale Mwembe Yanga.
Ndio.
Njoo.
Dakika 90 zinatamatika, mnaondoka na ushindi na alama zote tatu muhimu. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Mchezo unasema ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Timu ya JKT Ruvu walicheza sana nyuma kujilinda. Sawa sawa. Sasa na sisi tulijitahidi kuwafungua, lakini ikawa ngumu zaidi, lakini tunashukuru dakika za mwisho tumefanya forcing ya kutosha, tumefanikiwa. Mchezaji wao anafanya faulo, mtu wa mwisho anafanya faulo ya penalty, tunapata goli. Ni muhimu, ni point 3.
Muhimu, alama zote tatu muhimu. Unafikiri ubora wa JKT Tanzania siku hii ya leo ulikuwa ni kigagaziko kwa Simba?
Mimi nafikiri kweli, nafikiri mwalimu wao alijaribu kuangalia ubora wetu. Tumemfunga Kagera goli 5. Nafikiri alikwenda mazoezini kuifanyia kazi ili wasifungwe 5. Walikuja leo kwenye kujizuia ili wasifungwe 5. Sawa sawa. Maana wao leo walikuja kujilinda tu. Umeona dakika zote 90 mimi nawashambulia. Muda wote walikaa golini. Kwa hiyo nasema Mungu leo walikuwa naye wao. Unaona, lakini kama hivyo unavyojua Mungu ni wa wote. Sisi tunapata goli, tunapata point 3, ni muhimu. Tunaangalia mechi ijayo na Singida.
Ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanakuambia mbeleko imehusika kwa siku hii ya leo.
Simba na Yanga siku zote. Mashabiki wa Simba na Yanga hata Ulaya, Manchester United, Liverpool, Chelsea, hapendi mwenzie ashinde. Chochote atakachopata mwenzie ndani ya sheria 17 akikubali. Kwa sababu wanasema kwamba kitu cha Yanga mimi sitaki kukubali, na kitu cha Yanga na kitu changu mimi Yanga hataki kukubali.
Kwa namna ambavyo ulivyoitazama kwa macho yako, ni penati halali?
Ni kabisa ni halali. Umeona mchezaji wa mwisho anakatwa, Kapombe kakatwa, maana mtu wa mwisho kakatwa. Sawa sawa, penalty ni halali, mwamuzi alikuwa yuko sahihi. Na kama angeliacha ile penalty ingeleta malalamiko mengi. Tungeilalamikia TFF, tungeilalamikia bodi ya ligi, tungeilalamikia chama cha marefali, refali afungiwe kwa sababu sheria ya 12 ya penalty ndani ya sheria 17 ile pale alikuwa yuko sahihi kabisa kutoa ile penalty. Sheria 12 ameitekeleza kabisa.
Ametekeleza sheria ya 12 ya mchezo.
Ndio.
Huna mashaka yoyote?
Sina mashaka yoyote, amechezesha vizuri kabisa mwamuzi. Amechezesha vizuri kabisa mwamuzi. Hana makando kando. Hakupendelea upande wote, amefuata sheria 17 alizosomea. Tunataka waamuzi kama hawa, waamuzi bora kama hawa, sio waamuzi kama akina Kayoko. Wao wanaruhusu wao magoli, wanafunga wao. Tunataka waamuzi kama hawa ndio wapewe beji ya kimataifa.
Jean Charles Ahoua anaingia kipande cha pili na anafunga.
Kabisa. Yule unajua Charles Ahoua, ndio maana watu wanasema saa nyingine kwa nini mwalimu anamwacha Charles Ahoua hata kama unakuwa pengine mpira umemkataa, lakini mwalimu ana mahesabu. Mwalimu ana mahesabu kwamba Charles Ahoua huwa anamwacha kwenye zile kiwanjani, hamtoi kwa sababu ya vitu kama vile ni special kwa penalty, special kwa kupiga faulo. Na kweli imetokea penalty, anaiweka kambani.
Kiwango cha Elie Mpanzu katika mechi yake ya pili ya leo umemwonaje?
Ni kiwango bora kabisa, ana kiwango bora kabisa. Sijui nicheze, sijui niseme kama mchezaji, kama ni wachezaji wa Ulaya basi naweza kumuita yule ni kama Wayne Rooney. Ni mchezaji bora kabisa. Umeona mipira yote aliyoipata, mipira yote aliyopata nafikiri katika mipira 8 aliyopiga, katika mipira pengine 8 aliyopiga, pengine miwili tu imekwenda nje, lakini yote alilenga goli. Ila tu goalkeeper alikuwa yuko makini na kufanya saving za mipira anayopiga yeye.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamika, wanasema rotation ya mwalimu huenda siku hii ya leo imewagharimu. Mngeweza kwenda na kikosi kile ambacho kiweza kupata ushindi kule Kagera, basi siasala ndani ya dakika 90 za mchezo, basi mngekuwa na magoli mengi.
Mimi nafikiri tumwachie mwalimu. Mwalimu ndio professional. Sawa sawa. Sisi kama mashabiki wapenzi tunachotakiwa kujali ni pointi 3. Masuala ya kupanga timu tumwachie mwalimu. Sisi hatujasomea mambo ya ualimu. Sawa, mwalimu yeye tumwachie kazi yake alivyopanga na timu yake imepata matokeo. Tumwachie mwalimu kazi yake.
JKT Tanzania walikuwa bora maeneo gani zaidi?
Wao walikuwa bora zaidi katika upande wa kujilinda kwa sababu walikuwa wanajilinda wote. Sawa sawa. Angalia kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kama wamefanya shambulio, Pinpin Camara alikuwa anaweza kama amekaa chini anakunywa juice tu. Hakuna mipira ilikwenda golini kwa Simba. Wao muda mwingi walitoka katikati kurudi nyuma kujidefense zaidi ili waweze kupunguza magoli au wasifungwe, ndio akili yao. Na hata kipindi cha pili choingia walikuwa bado wanacheza type ile ili wasifungwe goli, lakini kwa sababu ya timu ya Simba ni kubwa, kama nilivyokuambia, usajili huu ni usajili mkubwa. Nimeleta wachezaji walikuwa wanatakiwa Ulaya, Real Madrid, PSG, watakufunga tu. Tumefanya forcing kubwa ya kumforce na kumlazimisha, na kweli anafanya faulo, tunaweka goli, tunapata point 3 muhimu.
Joshua Mutale kiwango chake unakionaje?
Ninavyosema kwa hizi mechi mbili au tatu, hajaonyesha kiwango bora zaidi, lakini inategemea Pengine anamkaja au na wachezaji wanafanya mazoezi sana. Pengine siku ya mechi inapokuja pengine mwili unakuwa hauko sawa kwenye utimamu. Sawa sawa, pengine vinatokea vitu kama vile. Mimi nafikiri tu ajiongeze, aongeze bidii. Aongeze bidii ya mazoezi, aongeze bidii ya utimamu wa mwili ili aweze kutufanyia kazi tuliyomleta hapa.
Tupo katika dirisha dogo la usajili. Muendelee, viongozi waendelee kumpa muda ndani ya Simba, anaweza kuonyesha makubwa.
Mimi kama mimi siwezi kuingilia kazi ya uongozi wala kazi ya kocha. Hayo ni majukumu ya kocha. Hayo ni majukumu ya kocha, siwezi kuingilia kazi yake. Kocha kama ataona haendani na type ya mfumo wake atakuwa yuko sahihi. Sawa sawa, yeye ndio muamuzi. Sisi ni mashabiki tu, tunakuja, kazi yetu kubwa ni kutaka matokeo. Kwisha.
Kwa namna ambavyo mlivyocheza siku hii ya leo, unaona mnaweza kwenda kupata matokeo mbele ya Singida ambao wanaonekana kuwa vizuri zaidi wakati huu?
Kabisa, kabisa, tunakwenda Singida, tunakwenda kushinda. Wala sisi hatusumbuki. Hapa uwanja kama unavyoona tunatumia na jamaa zetu. Uwanja tunatumia na jamaa zetu. Mara nyingi wakianza kucheza wao wanachafua uwanja. Sawa sawa, wanachafua. Wameanza kucheza wao juzi, uwanja ulikuwa mgumu vile vile. Kimambo fulani fulani. Lakini tunasema hivi, tunakwenda Singida asituzoee. Tunazitaka point 3 mwaka huu kwa jasho na damu. Mvua inyeshe, jua liwake. Afe Masai, afe mtu, utapigwa tu.
Kwa hiyo Yanga wameanza kuchezea uwanja
kabisa. Si unaona tangu wamekuja wao hapa matokeo yanakuwa kidogo magumu. Unaona matokeo yanakuwa magumu. Si unajua wanini wamekimbia kule, wamekimbilia hapa. Wao wamekuja hapa kutoka ushindani, lakini tunawaambiaje wasituzoee. Mwaka huu sisi tunautaka ubingwa kwa njia yoyote ile.